Waziri mkuu wa sasa wa taifa la Japan Fumio Kishida amelilaumu jeshi la polisi katika taifa la Japan kwa uzembe ambao ameutaja kwamba umesababisha kifo cha mtangulizi wake Shinzo Abe. Waziri huyu Fumio Kishida amesema kwamba kukosekana kwa ulinzi madhubuti wa polisi ndio chanzo cha kifo cha waziri mkuu wa zamani wa taifa hilo Shinzo Abe ambaye alipigwa risasi katika Ijumaa iliyopita. Kishida amesema kwamba kutokana na ukweli huo, maafisa wa usalama wa taifa na polisi wa nchi hiyo wanachunguza kubaini kilichokwenda kombo na kutafuta njia za kuzuia mikasa ya aina hiyo kutokea tena. Picha na mikanda video za shambulizi lililomlenga Shinzo Abe vimeonyesha mshambuliaji alifanikiwa kumkaribia sana kiongozi huyo bila ya kuzuiwa. Kifo cha Abe, mmoja wa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa katika taifa la Japan, kimeitikisa nchi hiyo inayofahamika kwa kiwango kidogo cha uhalifu wa kutumia bunduki. Katika hatua nyingine, waziri mkuu Kishida amearifu kuwa kumbukumbu ya kitaifa ya kumwenzi Shinzo Abe ambaye amezikwa siku ya Jumanne itafanyika baadaye mwaka huu. Mimi ni Harith Jaha.